Watazamaji, nadhani mpo vyema na mnafanya vyema kwenye chochote kile ambacho mnafanya kwa muda huu. Kazi yangu kubwa kama kawaida ni kuwaletea mastori yote ambayo yana trend na kumake headline huko kwenye social media. Hii ni nyingine kubwa na ya moto kutoka kwa watu wa ICU. Hapa namzungumzia Kwisa Mzee Mkavu, Juma Lokole pamoja na Maimartha wa Jesse ambao wamemwandika vibaya kinoma noma bibie Kajala Frida ama Kajala Masanja, mama yake mzazi Paula, na sakata la baba yake mzazi kuingia kwenye msala. Sasa Maimartha ameshare ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema, madaktari wa ICU hatujamaliza. Baba mzazi wa msanii Kajala Paulo Masanja naye anadaiwa mamilioni kibao na mwana mama mmoja hivi. Unaambiwa chupu chupu nyumba yake kuuzwa iliyopo Kimara Matosa. Mimi hii kazi inanishinda, inanigombanisha na watu wengi sana. Sasa ameandika Maimartha wa Jesse kwenye ukurasa wake wa Instagram akieleza kwamba kuna jambo limemtokea Kajala Frida, na of course kwa sababu tunajua Kajala yupo nao karibu sana, watu wote wa ICU yupo nao karibu, na especially Juma Lokole yupo naye karibu sana, na wanajaribu kulificha ficha hili swala, lakini pia umbea bana kazi. Umbea ni kazi na hutakiwi ku take side, so wanashindwa kulificha, imebidi wafunguke, lakini kwa namna hiyo wakijaribu kuelezea hilo sakata ambalo limemkuta baba yake mzazi Kajala. Sasa kutokana na hicho kitu ambacho amekiandika Maimartha wa Jesse kuhusiana na hili sakata, vitu vingi sana vimeibuka kwenye mitandao ya kijamii, watu wakianza kumwambia Kajala ndo maana amerejea kwa Harmonize, kumbe bana kwao mambo si shwari. Na wengine bana wamekwenda viral, wanasema ndo maana Rayvanny kakimbia, familia ina majanga kama yote. Hata lina nusu. Kiufupi mambo ni mengi sana, kila mtu ananena lile ambalo anahisi ni sawa na sahihi kwa upande wake, lakini pia kila mtu anachokinena kinageuka gumzo, kinafanya story, kinasababisha maneno mengi sana yanaendelea kuibuka huko kwa social media, huku pia likifanya vitu vizidi kuwa vingi, hata kama muda ndo unagoma goma kutosha fulani hivi. Sasa kutokana na watu kumvagaa sana Kajala na kuanza kumwambia kwamba the struggle is real na hana namna, lazima tu arudi kwa Konde Boy mjeshi na vitu kama hizo. Wengine wakisema Morovo ukifikiria Rayvanny ndo hivyo kapaa, kakata mbawa, kachoka kuhudumia familia. Ukizingatia zilikuwepo stori nyingi sana kwamba Rayvanny ndo alikuwa akilipa kodi ya nyumba kwa Kajala na Paula, lakini pia kiacha hivyo ndo alikuwa akilipa ada ya masomo. Saizi Paula karejea kutoka masomoni na yupo tu kibongobongo ametulia zake. Kiacha kutulia pia amekuwa kishosho ofu, bata anakula mara Zanzibar mara kule. Juzi tu pia kashia video akiwa amemiliki kitita kirefu sana cha pesa kikikadiriwa kama kwenye 10 million and above hivi, akisema that for Idi. Sasa watu wanajiuliza kama mtoto anashia minoti noti kama hiyo, kidai ni pesa zaidi tu, anashindwa vipi kulipa hilo deni la baba mzazi ama babu yake ili awe huru, alafu na wao mambo yawe mazuri mazuri. Watu wanajua kuwapangia wenzao matumizi, mashallah, wanaongea vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii wakijaribu kutoa ufafanuzi kwenye kila kitu ambacho saizi kinaendelea kwa Kajala na binti yake, na mambo ambavyo yamekuwa mengi sana, vitu vinasemwa kwa wingi sana, alafu design fulani kama hakieleweki kitu na watu wanajiuliza itakuwaje sasa, itakuwaje? Of course kuna wengine wanahoji, kumbe muda wote huu familia ya Kajala ipo hapa hapa mjini Dar es Salaam. Ina maana ndo maana watoto wamekuwa namna hii. Of course kuna vitu vingi ambavyo vinaongelewa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hili sakata la kwake baba mzazi wa Kajala na kile ambacho kinaendelea.
Of course kwa sababu madaktari wa ICU wameshatoa lai na kueleza kindakindaki ni nini ambacho kinaendelea, we are so sure tutajua vitu vingi zaidi kwenye hili. Na nakumbuka pia Juma Lokole alimsifia Kajala, akasema Kajala saizi yuko na mtu ana pesa sana, anamiliki gari la thamani. Hata leo tu nimepita kwenye ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole, nimeona akimsifia Kajala na amesema Kajala ana kitu kikubwa anaenda kukifanya soon. Kashare hiyo video ya Kajala, lakini pia akasema huyu mwanamke ni mwanamke na nusu, ana jambo lake atakwenda kulifanya soon. Sasa sijajua ni jambo gani hilo, lakini pia watu wengi wamemhoji sana pale kwa comment section kuhusiana na issue ambayo Maimartha ameidedicate na ameizungumzia siku ya jana kuhusiana na baba yake mzazi Kajala kuwa matatizoni, na huku pia tunapashwa mambo ya Kajala yamenyoka kinomanoma na anatarajia kufungua kitu kikubwa sana, kufanya kitu kikubwa ambacho bado hakijajulikana ni nini, lakini itakuwa surprise na nini na nini. So kuna mikanganyiko mingi sana. Wapo ambao wamemwambia Juma Lokole kwamba yeye ni fani kindakindaki wa Kajala, hawezi ponda, hawezi kusema mabaya, hawezi kufunguka upande wa mapungufu ya Kajala, atasifia tu hata pale ambapo anaona hakuhitaji kusifiwa. Sijui sasa yupi ni mkweli kati ya Maimartha, Juma ama Kwisa mwenyewe. Lakini kitu kimoja tu ambacho na uhakika nacho, as time goes on tutaweza kujua ukweli, na nikiujua ukweli nitafanya hima kuja hapa kwa haraka sana kuja kukujuza wewe pia unaitakiwa kujua, ujue kile ambacho kinaendelea huko na kikiendelea kufanya stori za hapa na pale kuendelea kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, unachotakiwa kufanya wewe mpenzi mtizamaji ni simple tu, si kingine bali tu ni wewe kuendelea kubaki na mimi hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu kwa kufanya hivyo jua fika tu kwangu mimi unakuwa umetisha sana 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 kufanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa kukutana tena wakati mwingine mara tu nitakapoleta story nyingine kali kinoma noma kutoka sehemu na vipande mbalimbali. Usisahau pia na kupenda sana na kuthamini sana, japokuwa tena kwa hivi sasa mimi sina lingine lolote lile la kukwambia wewe ambaye mara zote umekuwa ukinifuatilia hapa, zaidi ya neno kwa heri.